Kabla sijamalizia hotuba yangu, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wabunge waliomaliza muda wao. Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Chegeni na yule mbunge wa Salim Mbuzi, nafikiri ni watatu. Ninawashukuru sana. Hawa wabunge wamefanya kazi zao vizuri sana. Na katika siasa huwa tuna vipindi. Nimetaja vipindi vya Nyerere, nikataja vipindi vya Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Mwinyi miaka 10, na mimi kama mtanipitisha hapa miaka yangu ni 10. Lakini bado tunawahitaji, na nilishazungumza, nimezungumza Shinyanga na maeneo mengine. Kazi bado ziko nyingi. Kazi ziko nyingi. Mzee Chenge hapa Mtemi, mimi ni kaka yangu. Ni kaka yangu kweli kweli, wala sio uongo. Nilipoingia ubunge mwaka 95 kwa mara ya kwanza, mke wangu alikuwa na mimba. Nataka niwape mfano wa kweli. Aliyenisaidia hela kwenda hospitali shilingi 200,000 alikuwa Mheshimiwa Chenge. Ndere Mbabule Mbi Chenge alitoa. Nataka niwaeleze. Kwa hiyo huyu mimi ni kaka yangu, na ndiyo maana nasema zamu ya ubunge sasa hivi ni Nkundo Chenga mamiremo mingino doruno butemi du nabo butare duhu. Na ndugu zangu wa Bariadi na Wasimiyu, yale maneno yanayopitishwa na wapinzani ya chaneni nayo. Na leo nataka niwaite hawa, wataniombea kura mimi na watawaombea kura waheshimiwa madiwani, wabunge na madiwani. Mheshimiwa Chenge njoo hapa, Mheshimiwa Mbuzi njoo hapa, Mheshimiwa Chegeni njoo hapa.
Ni Magufuli.
Yo baba, baba Antemi. Nzoka yihenge.
CCM oye! Bariadi oye!
Oye.
Magufuli hoye! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, nikushukuru sana kwa heshima ulionipatia kusimama mbele ya wananchi hawa wa Bariadi. Umesema, umenena vizuri, sikutegemea historia hiyo ya 1995 utaisema mbele ya wananchi hawa. Nakushukuru sana. Namshukuru sana Janet Magufuli kwa moyo wake wa upendo. Lakini kubwa lililotuleta hapa, nataka nikuhakikishie kwamba jimbo hili la Bariadi ambalo mwaka 2005 nilibahatika kuteuliwa na CCM tukafanikiwa kulikomboa kutoka upinzani, tutahakikisha wembe ni ule ule kwa ushindi wa CCM. Kwa kura zako safari hii zitakuwa za kutosha sana. Nimhakikishie kijana wetu Injinia Kundo, mimi Andrew John Chenge pamoja na Komando Suzi Tutafanya kazi ya uhakika, tutatembea bega kwa bega ili tuhakikishe kura za mbunge zinatosha kabisa na kura za madiwani wetu 31. Tunao 7 wamepita bila kupingwa, lakini tutahakikisha tutarejea katika hayo kata 7, tusiboteke kura zako na za mbunge ziwe za kishindo. Tunakushukuru sana, nikutakie safari njema unakoenda katika mizunguko ya Watanzania. Ubebe babulintemi wa Tanzania. Tunatekeleza tu matakwa ya katiba. Ingelikuwa sio matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ni rais wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Ubarikiwe sana. Umeitendea haki Bariadi, umeitendea haki Simiyu, umeitendea haki Tanzania.
Asante sana.
Asante sana Rais Magufuli.
Asante sana Chenge oye! Mtemi Chenge oye!
Oye.
Haya, anakuja mbuzi. Nawashukuru sana. Asante sana baba.
Simiyu oye! Bariadi oye! Meatu oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais na rais wetu, kwanza mimi nikushukuru sana kwa yote uliyotufanyia katika kipindi cha miaka 5 katika wilaya yetu ya Meatu. Sisi tunakuahidi Meatu, kura zako kama zitapungua ni 98% za kwako wewe, za mbunge pamoja na za madiwani. Mheshimiwa Rais, Meatu sisi umetufanyia mambo makubwa ambayo hatutakaa tusahau. Umetujengea daraja la Sibiti, umetupa miradi ya maji, umetupa zahanati, umetupa hospitali na kila aina ya mambo mazuri umetupa Meatu. Sisi tutakulipa wema kwa kuhakikisha kwamba tutakwenda tena ili na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi zoezi la kuhakikisha kura zako na kura za mbunge na za madiwani kwa 98% nitakwenda kuifanya mimi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbuzi. Ninawaomba madiwani wa mkoa huu waje wasimame hapa, angalau wapiga kura wawaone. Muwahi basi haraka jamani, tuna mkutano mingine mbele.